And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
And now, ladies and gentlemen, turn your hands together and show some love for my brother, one and only. Ni mfupi wa kimo, akili zake hakuna kabisa, sijui ana nini cha maana. Join your hands together and show some love for Mr. OP Optalema. Optalema.
Reggae music, straight from Kingston, Jamaica. Damian Junagan Marley.
Oh yeah.
Kama kawaida, PA kata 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 kata. Nikisema kama kawaida mnajibu kama kawa, au sio eh? Kama kawaida safi sana. Hiyo ndo salamu tunasalimiana wapendwa. Wapendwa na afu kwa wapendwa kwa Kiingereza ni dear, si mnajua? Kwa siku hiyo tusalimiani kidia dia. Mambo dia, bomba dia. Unajua bomba dia. Bomba dia. Bombo. Bomba dia. Bombadia. Lakini unajua nimekuja kufuatilia marafiki, eh? Nimekuja kufuatilia watu tunapenda simu kuliko marafiki zetu. Eh? Unakuta mtu umekaa hapo, simu yako inadondoka, mtu ana panic. Simu yangu kioo sijui nini. Mkisogea mbele rafiki yako akidondoka unacheka. Alafu bado umemchekea na unaongeza na lawama. Wewe nakwambiaga unawahi unaenda wapi? Eh? Tunapaswa tufike wakati rafiki yako akidondoka unaumia, una panic. Jamani, simu ikidondoka ndo unaicheka. Cheki na hii simu itapasuka kioo. Hivyo hivyo ndo tunapaswa tuwe tunaenda. Lakini nawahimiza tupendane, eh? Au sio dada? Tupendane marafiki, tupendane. Hata wadada tupendane. Eti wadada tupendane. Wadada mpendane, sio tupendane. Wadada mpendane. Kama mimi na marafiki zangu tunapendana sana kimsingi. Wanaume huwa tunapendana au sio wanaume? Mimi marafiki zangu tunakubaliana. Na mimi kuna mshikaji namkubali kinoma, lakini sijawahi kumwambia. Mshikaji wangu, rafiki yangu wa damu, namkubali yani. Kwanza aisee huwa nashangaa sijui wadada wako wapi, wako wapi? Jamani, kwanza jamani ili handsome. Jamani liko vizuri. Yaani mimi huwa naliangalia na kila siku lazima ni haso, kila siku nimtafute. Yuko wapi nimwangalie. Na nikimuona namwangalia, na smile, nacheka, nafurahi. Alafu nikirizika naweka kioo chini naondoka. Kwa hiyo kila siku lazima nimtafute. Sasa nani? Wewe ulidhani mimi nikutaja wewe nikupende, nikupende nini? Wewe bana, mimi nakubalije wewe? Tupendane. Mimi kuna mshikaji wangu mwingine ni rafiki yangu, yuko maarufu, ni maarufu sana, anaitwa Bobek. Huwa tunakubaliana sana na huwa tunashauriana mambo ya msingi. Alafu unajua wanaume huwa tunapenda sana magari. Sasa siku moja tulikuwa tunashauriana. Ni juzi juzi tu hapa. Nilikuwa namwambia mwanangu Bobek, tunashauriana kuhusu maisha hapo. Mwanangu Bobek, mwaka kesho natamani sana ninunue Serika. Akasema mimi natamani sana ninunue Range Rover kama baba yangu. Nikamwambia kumbe baba yako ana Range Rover? Akasema hapana. Na yeye anatamani kununua Range Rover. Jamaa ujinga ujinga wake tu huyo. Lakini jamaa anapenda magari nini? Anapenda na wadada wazuri. Anapendaga wadada wazuri tu. Kama huyu hapa. Kama dada mzuri. Sijui huyu au huyu. Mbona huku kote wazuri au mnanichanganya nyinyi? Labda dada mzuri kama huyu. Anapenda wadada wazuri. Alafu hebu nimjaribu huyu dada. Dada, wewe ni mzuri sana kimsingi. I love you. Hebu tusikie. I love you. Hebu
Asante.
Umekosa. Wadada huwa wanawachanga. Hili ni swali. Ukiambiwa I love money unasema I love money too. I love pizza, I love pizza too. I love you asante. I love you asante from where?
I love you jibu lake ni I love you too. Unaongeza tu. Mbona hamtaki kuelewa? Eh? Lakini unajua ukiambiwa I love you too na dada mzuri kama huyo, eh? Kuna kafeeling fulani hivi kazuri. Huwa kanakuja kama kafeeling kama kakuelea kwenye anga, eh? Kafeeling kama kakujitupa tupa kwenye maji hivi, ukaelea yani ukafurahi furahi. Eh? Yani kafeeling kazuri. Lakini unajua huwa kuna kitu kinaleta ka feeling kazuri zaidi yako. Ushawahi kuwa kwenye ATM? Eh? Ukiwa kwenye ATM huwa kuna ile sauti ya krrrr, pale hela zinatoka. Sasa hapa hata akitokea dada mzuri kiasi gani anakuambia I love you, unamwambia are you sure you love me or you love what you are hearing? Eh? Eh, huwezi kuzireceive mambo kama hayo. Eh? Lakini kimsingi asante sana dada, asante sana. Eh, kwanza dada una boyfriend? Eh? Una boyfriend? Aya. Usizani nimemuuliza ana boyfriend kwa ajili yangu. Hapana, mimi naumia kwa ajili ya washikaji zangu wako hapa. Kuna watu wako hapa wamekuja wanaangalia, sisi tunachekesha ila wao wanaangalia ni dada gani hana, naweza nikamuomba namba hapa tukitoka. Eh? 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 Sasa mimi nikisema kama hivyo una boyfriend ukasema hapana, jamaa anakuwa amekuspot kule. Ukitoka hapa dada unafuatwa, wakaka huwa wanafuata. Utafuatwa, utafuatwa, unashangaa mtu anakufuata wapi ili apate tu namba yako. Wakaka huwa tuna roho ngumu, unafuata mtu hujui kama utachapwa fimbo huko, hujui kama utalipuliwa, unafuata tu. Eh? Wakaka tuna roho ngumu. Hivi ushawahi kupanda daradara kwenye daradara na dada mzuri? Yaani unajua dada mzuri. Huwa kuna dada ni wazuri nyinyi. Unapanda daradara na dada mzuri hadi konda anataka amlipe nauli. Eh? Konda anamuuliza, dada, nimekulipa nauli? Change je? Eh? Anamwambia, dada, kuna siti ya mgeni rasmi kule mbele. Eh? Sasa ukipanda dada na dada na mzuri kama huyu, huwa utakuta wewe ulikuwa unashuka kituo hiki, unaendelea, unaendelea hadi huyo dada atakaposhuka. Kama ni mwisho wa kituo unaenda unashuka. Unashuka unamfuata huyo dada hadi akupe namba. Sasa ujinga huko ni umemfuata dada hajakupa namba na ulikuwa na nauli iko fixed 400. Sasa unaanza kuondoka unajishauri sasa ni ujinga gani huo nimefanya mimi leo na najitemberesha sasa, eh? Unatembea umbali mrefu kisa ujinga. Lakini kitu kizuri kiko wapi? Umemfuata dada amekupa namba, ukaenda na ile process yetu tunaijua wanaume, eh? Alafu siku akakwambia I love you too. Hiyo siku ukirudi nyumbani kwanza unakuwa umevimba na chochote unachoambiwa unakubali, eh? Umerudi nyumbani unaambiwa OP wewe ni mjinga. Ndio, kwani nini? Nimekubaliwa. Eh. OP wewe ni mpumbavu. Ndio, kwani nini? Wanakwambia, oh, hata kazi za ndani unafanya. OP leo unapika. Ndio, nitapika, nitafua, nitaosha vyombo, nitadeki, nitafanya kila kitu humu ndani. Nimekubaliwa. Unakuwa na energy fulani hivi ya mchangamfu, eh? Lakini kimsingi rafiki yangu Bobeki ndio yuko kama hivyo. Anapandaga madaradara, anafuata dada, anashuka sijui wapi, utasikia mwanangu nitumie nauli huku nimeishiwa. Eh? Sijui wako wapi. Lakini hivyo hivyo ujinga wake kipindi tunasoma shule, ujinga wake huo huo ulimfanya apate suspension shule. Alifanya, si unajua ukifanya mafekeche, ukifanya ujinga ujinga lazima ufukuze shule. Ni kama mjui mafekeche ni maprogression, kama mjui maprogression ni mafekeche. Yaani huko hapo katikati hapo. Eh? Sasa alifukuzwa shule kwa sababu ya kufanya mafekeche. Na mafekeche yenyewe mnajua nini? Aliiba kengele ya shule. Sasa unaiba kengele ya shule unaipeleka wapi? Eh? Basi kaiba kengele ya shule, siku ya kurudi akaitishwa paredi pale. Kaja paredi. Sasa unajua ukiitishwa paredi amekuja na mzazi wake. Alafu ulikuwa umefanya kosa shule, shule nzima inakuangalia wewe. Unataka ujioneshe, yes, I am the real bad boy. The bad boy of the school is right here. Sasa akawa amesimama. Kwanza alikuja na nguo imejikunja kunja, amesimama ile kibishoni. Sasa baba nani headmaster akaja, kama mnavyojua huyu kijana alitupa tatizo sana, aliiba kengele ya shule, sijui alitaka vipindi viendeje. Babake amekuja hapa, ishaongea naye na babake angeomba Kuongea na nyie wanafunzi, awaambie mambo ya maana. Mwache kuwa kama mtoto wake. Akaja akafika pale, babake akafika pale akasema, kwanza kabisa mimi sijaomba kuongea na nyie. Ni mwalimu mkuu amesema mimi nataka niongee na nyie. Isije nikatoka hapa mnasema baba yake Bobeki ana kiherehere sijui nini. Hapana. Alafu swala la yeye kuvaa nguo iliyojikunja, sije nikatoka hapa mnasema eti kwao hawana pasi. Hapana, kwetu tuna pasi. Tumefika hapa nikamnunulia nguo mpya, ndo kama mnavyoziona. Alafu swala la kuiba kengele, hili swala la kuiba kengele mimi kwake simlaumu sana, kwa sababu inaweza ikawa urithi. Mimi mwenyewe nimefanya jambo kama hili ni kipindi nasoma, lakini swala la kuiba kengele sio zuri. Akasema asante. Haya, headmaster akaja anatoka na sura iko disappointed. Asante sana, huyo ni mzazi. Sasa kama mnavyojua inabidi tumchape fimbo 6 mbele ya shule. Sasa unajua ukiambiwa kuchapa fimbo 6 mbele ya shule na umefanya kosa, unataka ujionyeshe I am the real bad boy of the school. Fimbo haziingii. Na unajua kuna aina 4 kuu za fimbo. Aina ya kwanza inaitwa mwalimu huniwezi. You can't see me. Yaani hizi ni fimbo ambazo huwa tunachapa watoto wengi matakoni, unabana tu matako, fimbo zinadonda. Chapa mikononi. Wewe unatoka unadunda unasema aya mwalimu you can't see me. Shule nzima inajua this is a bad boy of the school. Fimbo nyingine inaitwa mwalimu umeniweza. Mwalimu umenimaliza. Hizi ni fimbo huwa tunachapwa humu, ukichapwa kwenye thighs au mgongoni. Kuna fimbo ndefu nyingine huwa za mgongoni zinakuja hadi hapa kifuani. Unachapwa fimbo unatoka unasema mwalimu umenimaliza. Huku mgongoni huwezi kukuna vizuri. Fimbo za hapa uchungu huwa unakuja, unapanda unapanda unapanda, unausikilizia hapa. Sasa aina nyingine ya fimbo hii huwa ni deadly, huwa ina combination, huwa wanachapa walimu wenye hasira zao. Inaitwa mwalimu umeniweza, umenimaliza, umenifanya kila kitu. Mwalimu umenimaliza. Sasa hii fimbo huwa wanachapa walimu wenye hasira kali. Ni unachapwa kwenye kiungo chochote cha mwili, nywele, kucha, ulimi, pua, mdomoni, sijui wapi, kokote. Na unaweza uka introduce a new style of dance, unachapwa mama, mwalimu, mwalimu. Unachapwa kila sehemu. Na huwa wamama wengi huwa wanachapa watoto wao hizi fimbo. Ushawahi kuwa nyumbani kwenu ukasikia pembeni kuna katoto kanapiga kelele, ya mama, ya unaniua. Alafu huwa kuna muda huwa kama vile kanalia, alafu kanakuwa kama vile kame stop. Lakini kumbe kanaendelea kulia. Nakuja kana hapo kanaongeza sauti. Sasa aina nyingine ya fimbo. Aina nyingine ya fimbo ambayo hii ndo deadly. Hii inaitwa silent killer. Hii ni fimbo huwa ukiwa unaenda unachapwa mbele ya darasa, unatoka unadunda. Fimbo inakuja kuingia baada ya lisaa au baada ya siku. Ukichapwa unatoka unadunda, unaondoka nje, unatafuta kauchochoro, unakaa peke yako, unaanza kulia, mama, fimbo hii inauma. Sasa my friend alichapwa mwalimu huniwezi, akachapwa pale mbele ya shule, pa, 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 fimbo 6. Sasa ili kuonesha kwamba I am the real bad boy of the school, hamniwezi, akasema mbele ya shule kwa sauti, please sir, add one more. Mwalimu akasema, shule yote akasema, hey, mtu ndo huyu sasa. Hey, waoneshe. Akasema yeah. Mwalimu akamwambia, are you serious, one more? Akasema yes, one more. Akarudi chini. Sasa na mwalimu akasema, wewe umenionaje? Mimi ni fara, mimi ni mjinga. Aliporudi chini mwalimu alimchapa, mwalimu umeniweza, fimbo ya mgongoni. Aliamka anasema, mama, umenimaliza. Mwalimu akamwambia, do you need one more? Akasema no, no, sir, no, no, sir. Thank you so much, that was my time.
Would you believe me if I told you?
Usinivutishe bangi. Kuna nyimbo ukisikia unajisikia tukuvuta bangi. Sikia nyimbo za Kijamaika unaanza tu. Ah, makofi mengine kwa OP. Ah. Hicho ni kipaji halisi kilichoanzia kwenye Cheka Tu. Ndio Cheka Tu ndio stage ya kwanza anafanya. Naambia bro, nitaweza comedy? Naambia pige, unaweza. Una akili nyingi wewe. Wewe unachekesha hivyo huku nje afu hamna chochote unacho benefit. Njoo hapa kwenye stage piga kazi. Akasema, ah, ngoja niandae, akaandaa. Ila ndio huyo hapo. Makofi mengi kwa ajili yako. Very genius.
Coming up after the break.
Unaona? Nikamwambia lakini master, remember na wewe ulibook miogo ya 1000.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.